Ninachukua nafasi hii kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo nina siku nzuri ambayo nimeichagua kwa ajili ya kuzungumzia mada muhimu ambayo ni ya msingi na ambayo ninatumaini kwako wewe itakupatia mtazamo mpya kuhusu mambo kadha wa kadha. Leo nitakuwa nikizungumzia mahusiano ya wanavyuo, wanafunzi wale wanaosoma vyuoni na mahusiano, au kwa namna nyingine changamoto za mahusiano vyuoni. Katika siku za hivi karibuni, hata wewe mwenyewe utakuwa unashuhudia ya kwamba kumekuwa na wimbi la changamoto na tafiti zinaonyesha katika vyuo mbalimbali kumekuwa na shida za mambo ya kimahusiano, wengine wakijinyonga kwa sababu ya mahusiano ambapo matarajio yao hayakuwa sahihi. Lakini katika vyuo mbalimbali kumekuwa na maongezeko ya magonjwa ya zinaa ambayo yanatokea. Na ikumbukwe ya kwamba wanachuo ni vijana ambao wako katika umri unaoelekeana, ambao wanakusanyikia sehemu moja kwa ajili ya malengo ya kutafuta elimu. Kigezo chao cha kwanza ambacho kinakuwa kimewapeleka kama ni chuo fulani inakuwa ni kutafuta elimu. Na hivyo basi wanapoenda kule, kwa sababu umri wao ni umri pia ambao ni umri wa kujitafuta. Katika umri wa ujana wao wanakuwa wanatafuta kwamba pamoja na kwamba ninasoma degree ya mambo ya nursing ama IT, lakini pia biashara pamoja na nyingine nyingi unazoweza kuzijua, bado hoja ya msingi inakuwa kwamba mimi nitakuwa nani, nitamuoa nani, nitaolewa na nani, na nitafanya kazi gani? Maswali haya yanabaki kichwani mwa kila kijana, na katika kutafuta majibu yake hujikuta ama wakipatia ama wakikosea. Kwa kuwa kumekuwa na changamoto mbalimbali na tafiti zikidhihirisha kabisa ya kwamba ni kana kwamba makosa yamekuwa mengi kuliko kupatia. Hata wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba walioko kwenye mahusiano ni wengi katika vyuo, lakini wale wanaofikia matarajio yao ya kabla hawajaingia ni wachache sana. Nadhani shida haiwezi kuwa mahusiano yenyewe kama mahusiano, kwa sababu kama tunavyofahamu ni mpango wa Mungu ya kwamba jinsia ya kike na ya kiume kuna wakati wataishi pamoja. Lakini sasa matarajio yamekuwa yakiwa tofauti, wengine wakiishia kubeba mimba na kuzitoa na hivyo kuishi na hatia moyoni na kuishi bila amani. Wengine wakiishia kumeza madawa ya kuahirisha mimba ambazo pengine zingetungwa, lakini wengine wakipata magonjwa kama ukimwi pamoja na magonjwa mengine. Wengine wakilazimika kuishi na wenzi ambao muda ukiwa bado kwa sababu ya changamoto hizo. Kwa kuwa mimi ni mchungaji ambaye nina uzoefu katika mambo haya ya vijana, lakini pia nimekuwa nikipata takwimu mbalimbali za mambo yanaendelea, ni vizuri leo nizungumze na kwa wale vijana ambao wako vyuoni. Chukua nafasi unisikilize kwa makini sana na utafakari, na ikiwezekana unaweza ukampatia mwingine pia ambaye anaweza akasikiliza ujumbe huu na kuchukua hatua. Nianze kwa kukujulisha kwamba kwanza kabisa mahusiano sio kitu kibaya. Mahusiano sio kitu kibaya, ni kitu ambacho hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakubali ya kwamba ipo siku mwanamke na mwanaume wanaweza wakaja wakaishi pamoja. Na umri wao wa hawa wanavyuo ambao wanaenda vyuoni ni umri ambao unakuwa unaelekea kwenye umri sahihi wa kutafuta mwenzi, na hapo ndipo kunakuwa na changamoto. Sasa naomba nizungumze mambo kadhaa, alafu utalinganisha na kile ambacho ulikuwa unakijua, Kisha utachukua hatua katika mambo haya ya mahusiano. Kwanza kabisa, chuo sio sehemu ya kwenda kutafutia mahusiano. Ama kwa lugha rahisi, chuoni sio sehemu ambapo pametengenezwa kwa ajili ya kwenda kutafuta mchumba ama wa kike ama wa kiume kwa jinsia tofauti tofauti. Chuo ni taasisi ya kitaaluma. Kwenye timetable ya chuo hakuna sehemu yenye nafasi ya mahusiano. Kwa hiyo ukiwa umeingia kwenye mahusiano, it is obvious kwamba usipokuwa makini, kama hautakuwa na leisure time ambayo mara nyingi huwa haipo, unaweza ukajikuta unatumia muda ambao ungefanya vitu vingine, unatumia kwa ajili ama ya kufurahisha mwenzako ama kufanya vitu vingine. Kwa hiyo vyuo vimetengenezwa kwa ajili ya taaluma na ni eneo la kukua akili, ukuaji wa uwezo wa kiakili na kitaaluma, ndivyo ambavyo vimedesainiwa katika vyuo. Mengine yote ambayo unaweza ukayafanya, utayafanya, lakini kwa Waingereza wanasema at your own risk. Sasa basi, hebu jaribu kufikiri pamoja nami. Ikiwa vyuoni ni sehemu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya taaluma, na ndio maana tunapofika tunapewa orientation ya mambo ya kitaaluma, na baadaye tunaanza darasa, tunakuwa na timetable ambayo haina muda wa mahusiano at all. Changamoto inayotupata ni nini? Yapo mambo matatu ambayo nataka nikueleze wewe ambaye unanitazama lakini pia na kunisikiliza. Jambo la kwanza, umri wa kwenda vyuoni kwa sasa, vyuo vya kati na vyuo vya juu, vya elimu ya juu zaidi, ni umri kati ya miaka 16 mpaka 27, wastani huo. Katika huu umri, mabadiliko mbalimbali ya kibiolojia huwa yanakuwa yametokea kwa kijana. Kijana anakuwa ameshaanza kujihisi anataka mtu wa jinsia tofauti. Na hivyo basi, kwa kuwa anapokuwa ametokea, anakuwa ametokea kwenye elimu ya sekondari, na ikumbuke kwamba mfumo wetu wa elimu ya sekondari haumpatii kijana uhuru, maana ni mfumo ambao vijana wanakaa hosteli hasa kidato cha tano na cha sita, na kunakuwa na maelekezo mbalimbali, wanavaa uniform, wanaweza hata wakaelekezwa hizo nguo kama ni sketi zinatakiwa kufikia wapi, na kama ni kiatu kinatakiwa kiwe kiatu cha kamba, pamoja na maelekezo mbalimbali. Sasa hatuna kozi ambayo inaitwa pre-university course ambayo pengine ingekuwepo kuwajenga hawa vijana kutoka kwenye mfumo wa kuwa chini ya utawala kwenda kwenye mfumo wa kujitawala wenyewe. Hatuna. Na hivyo basi, kwa sababu tayari huyu kijana ameshapitia mabadiliko ya kibiolojia ambayo kihisia yanamhitaji kijana mwingine, na sasa ametoka ameenda sehemu huru ambayo atakuwa na nafasi ya kuwaza kwa uhuru, ambako huku nyuma hakuwahi kuipata. Alikuwa chini ya wazazi, alipotoka chini ya wazazi akaenda chini ya walimu, akawa anavaa uniformu. Huku kwingine anakoenda anaenda sehemu yenye uhuru. Hii ndio kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, vyuoni ni sehemu ambayo kila mtu anaweza kufanya lolote na asiulizwe na yeyote. Ni vyuo vichache sana ambavyo vina masharti ya mavazi, vina masharti ya namna ya muonekano, utakuwa na nywele za aina gani, utatakiwa kuvaaje. Hayo mambo hayapo. Mwalimu anachotaka ni wewe kuhudhuria darasani, na ukihudhuria darasani basi uweze kuwa hivyo. Sasa inakuwa ugumu sana kijana huyu ambaye ametoka kwenye mfumo wa kubanwa na sheria kwenda kwenye mfumo huria usiomuuliza jana alilala wapi, alilala na nani, na atakuwa na mazingira yapi baada ya hapo. Mfumo huo haupo tena. Kwa hiyo inamtengeneza huyu kijana kuwa na mazingira ambayo Kwa namna moja au nyingine yana changamoto kubwa sana katika kutengeneza mfumo. Jambo la tatu ni marafiki tofauti tofauti. Mara nyingi tunapokuwa vijana hawa wanapokuwa sekondari, wanakuwa na marafiki ambao ni age mate, wana umri unaoendana, lakini pia wanasoma kama wote wanasoma HGL ni HGL, kama ni HGK ni HGK. Wanasoma vitu ambavyo angalau vinaendana. Sasa hawa wanapokwenda kwenye chuo, utakuta hapo kuna watu wanajifunza mambo ya usanii. Alafu hapo hapo kuna watu wanajifunza mambo ya mitindo. Hapo hapo kuna watu wanajifunza mambo ya miamba. Na hapo hapo kuna watu wanajifunza mambo ya biashara. Na hapo hapo kuna watu wanajifunza mambo ya taaluma, pamoja na mengine mengi, mambo ya mitandao na vingine. Hivi vitu vinakuwa na changamoto moja. Falsafa wanazokutana nazo wanapokuwa wanasoma zinatofautiana. Kila mahala wanaposoma falsafa zao zinakuwa tofauti na hawawezi kuendana. Tuchukue kwa mfano mtu ambaye anasomea mitindo. Falsafa anazokutana nazo kule kwenye darasa lake la mambo ya mitindo haziwezi kufanana na falsafa anazokutana nazo mtu anayesoma digrii ya elimu. Zinatofautiana. Lakini hawa wote wanakutana na kushare mawazo. Sasa huyu wa mitindo anafundishwa jinsi ya kudesign gauni ambalo litavutia watazamaji. Sasa huyu mwingine anafundishwa elimu, na wote wanakutana. Uzoefu wao wanaozungumzia unakuwa ni uzoefu wa aina tofauti tofauti. Kuna vitu vinaitwa theory, ambazo hizi theory ndizo ambazo zinajenga mfumo wa elimu kwa kiasi kikubwa sana. Na hizi theory zinatofautiana. Kila kozi ina theory zake. Na theory nyingi zimetengenezwa miaka mingi iliyopita. Formula yake inaweza isiwe inafanya kazi mpaka leo, ingawaje ndizo zinazotumika kwa sehemu kubwa. Hizi zote ni changamoto ambazo kijana anakutana nazo. Sasa kijana anaanza kujitafuta, aidha awe msanii kama hawa wasanii walivyo, maana kila mtu anasifia upande wake, au awe wapi. Mwisho wa siku, katika umri huu ambao ni umri wa kujitafuta, anajikuta ameingia kwenye changamoto. Sasa hizo changamoto nilizoeleza zote zinawakumba vijana, lakini mimi nataka nizungumze kitu cha msingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo leo nitazungumzia kwa leo, maana hii mada tutaendelea nayo siku nyingine. Kitu cha kwanza ambacho nataka nizungumzie ni kwako wewe kijana, maana saa hizi hata kama tungeongea na mzazi haisaidii, hata kama tungeongea na mchungaji wako haisaidii, hata kama tungeongea na serikali haisaidii. Tunapaswa kuongea na kijana. Kijana kwanza ajue changamoto, ajue uhalisia wa kile kilichopo na ajue yeye anapaswa kufanya nini. Jambo la kwanza, tunaishi katika karne ya 21, karne ambayo huwezi kumzuia mtu kupata habari mbaya. Huwezi kuzuia mtu asipate namna yoyote ile. Kuna wakati serikali walizuia kuonekana kwa video za ngono, pornography, kwa urahisi. Ukiingia Google ukitype ulikuwa huwezi kuona. Lakini sasa bado vitu vilikuwa vinaweza kusambaa tu kupitia njia nyingine za kimitandao. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu asipitie katika experience anayopitia. Mimi ninadhani jambo kubwa la sasa hivi ni kumjenga kijana. Na mimi nataka niseme na wewe kijana leo ujue mambo kadha wa kadha. Nianze na sentensi yangu ya kwanza kabisa. Niliwaambia kwamba shuleni ni au chuoni ni sehemu ya kutafuta elimu, na elimu hiyo ni elimu ya vitu mbalimbali. Sasa miongoni mwa elimu ambazo nafikiri kijana alipaswa kuitafuta ni elimu ya mahusiano. Kwa Kwa hiyo kijana anapofika chuoni, badala ya kuanza mahusiano, alitakiwa kwanza aanze kutafuta elimu ya mahusiano. Kwanza kabisa afanye utafiti wake. Mahusiano ya vyuoni yameleta manufaa gani au yana madhara gani? Kwa sababu katika vyuo unakuta labda kijana ni mwaka wa kwanza, kijana wa kiume, na ana mahusiano na kijana wa kike wa mwaka wa kwanza. Hawa vijana hawa watakapokuwa wameanza katika saikolojia ya mambo ya mahusiano, mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa, kwamba hawa watu watakuja waishi pamoja kama mke na mume, huwa yana renji kati ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja na nusu. Huo ndio muda ambao wanaweza wakafanyiana utafiti pamoja na mambo mengine. Sasa hao watu ambao wako mwaka wa kwanza wote watakapoanza kuingia kwenye mahusiano ambayo huwa wanaanza wakidanganyana kwamba ni wachumba, sidhani kama watafikia mwisho, kwa sababu umri bado ni mkubwa. Lakini changamoto nyingine kwenye hilo hilo, utakumbuka kwamba kijana wa kiume anahitaji kujitafuta zaidi. Anahitaji amalize miaka 3 chuo. Akimaliza miaka 3 chuo, akatumia wastani wa miaka 5 kujitafuta ili aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo maana yake kama watakuwa wanakusudia, maana yake watakuwa kwenye mahusiano miaka 8. Miaka 8 ni nadra sana mambo hayo kutokea. Matokeo yamekuwa yapi sasa? Matokeo yamekuwa ni kwamba ndani ya ile miezi 6 ya binti kuingia chuoni, anapata mahusiano ambayo yatavunjika baada ya mwaka huo watakapokuwa wameingia wengine wa mwaka unaofuata, na huyu binti atabaki pembeni. Lakini hata huyu kijana itarenji ndani ya mwaka ule wa kwanza pia, baadaye ataingia kwenye mahusiano mengine. Huyu binti atakuwa na uzoefu wa vijana kadhaa, na huyu kijana atakuwa na uzoefu wa mabinti kadhaa. Hii ina athari moja kwa moja kisaikolojia kwenye mahusiano ya ndoa, huyu atakapokuwa ameolewa au huyu atakapokuwa ameoa. Athari zake ni kubwa, na pengine tutakuja tuandae mada yake. Lakini miongoni mwa vitu vinavyosababisha taifa linapiga kelele ya kwamba ndoa nyingi zinazovunjika ni za wasomi, na hata kuna wakati kabisa ilienda mpaka ikatangazwa kwamba wastani wa ndoa 300 zilikuwa na uwezo wa kuvunjika kwa mwezi, na nyingi ni za wale watu ambao wameenda shule. Inaweza isiwe kwamba ni shetani au ni kitu kingine, ikawa pia ni kwamba tumeruhusu maisha ambayo hayana tafakuri. Haiwezekani kuwa kwenye uchumba miaka 5. Kwanza ndani ya hiyo miaka 5, kwa sababu hawa vijana wanaishi pamoja vyuoni, hawawezi, ni mara chache sana kudumu katika uaminifu bila kukutana kimwili. Na msichana akikutana na mvulana kimwili anapoteza 75% ya thamani yake, na kijana hapotezi chochote cha kithamani. Yeye sijui cha kithamani, yeye anapoteza ile hadhi yake ya utu wa kumheshimu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anakuwa kiumbe kisicho na thamani, atazungumziwa kwa kila aina ya dharau, na ni kwa sababu huyu kijana ameshakuwa hivyo. Nirudi kwenye hapa kwenye kupoteza thamani. Mwanamke anapofanya tendo la ndoa huwa hafanyi kwa bahati mbaya, anakuwa amejitoa kwa asilimia zote moyoni mwake. Lakini kijana wa kiume hahitaji kujitoa kufanya tendo la ndoa. Anaweza akafanya hata kama hana mpango wowote wa kihisia kwa huyu mtu, kwa sababu yeye ameumbwa kwa namna nyingine ya tofauti. Na hivyo basi utaona jinsi ambavyo hawa vijana wanapata changamoto. Matokeo yake ni nini sasa? Matokeo yake ni kwamba unaweza ukakuta ni msichana anaishi chuoni, lakini kwa kweli ameshakuwa kama ameolewa mara kadhaa, na anaweza akawa ni kijana wa kiume anaishi chuoni, lakini ameshakuwa kama ameoa mara kadhaa. Hii haitengenezi familia nzuri baadaye.
Lakini inasababisha utovu wa nidhamu kwenye jamii. Inasababisha kijana huyu akimuona mwanaume mwenye mke asione tofauti, na pengine inaweza kawa ndio chanzo cha kuona kwamba vijana siku hizi hawaambiliki, huwezi kumshauri chochote akakuelewa. Mabadiliko mengi yanatokana na haya mahusiano ambayo hayana malengo. Sasa hiyo ni changamoto kubwa ambayo ipo. Mimi ningekupendekezea hata kabla sijaenda mbali kwamba wewe kijana ni lazima uwe na ramani ya maisha yako. Chuoni hapo ujifunze kwanza elimu ya mahusiano. Unaweza ukajifunza kwa kufanya tafiti. Wangapi waliingia kwenye mahusiano na waliambulia nini? Ili usiishi katika mazoea, kwa sababu mob psychology, aina ya watu unaohusiana nao na jinsi wanavyosimulia, na katika tafiti za hivi karibuni tumefanya zinadhihirisha kabisa ya kwamba katika mabweni yale au hostels kwa lugha ya chuo, katika hosteli zile vijana wale wa kike kila mmoja anakuta anasifia mahusiano yake. Anaweza hata akapiga simu kaanza kuongea kwa sauti, alafu akiyachochea mapenzi, huyu mwenzake naye ataanza kusema kwamba mimi nadhani nimechelewa, nadhani nimechelewa sasa na mimi nianze. Sasa kadri anavyoanza ndivyo anavyoingia kwenye changamoto na mwisho anakuja kupata matatizo. Sasa tufanyeje? Ni wazi kabisa kwamba kijana akifika chuoni anatakiwa kwanza achukue miongoni mwa vitu anavyopata chuoni, pia apatumie kupata maarifa ya kimahusiano, kwa sababu haingii akilini kwamba wasomi ndio wao wanaongoza kwenye ndoa kuvunjika, kwa sababu wasomi tulitegemea kwamba wawe na positive result, lakini kama msomi ndiye ambaye anaingia kwenye changamoto, maana yake ni kwamba hakutumia elimu yake vizuri. Na kinachosababisha asiitumie elimu yake vizuri ni nini? Ni kwa sababu alipofika chuo, namna mwili wake ulivyokuwa unamsukuma na hisia na mob psychology na uhuru aliokuwa ameupata kutoka kwa wazazi na kutoka kwa shule zinazopiga viboko na kuita majina na kufanya lokoo, sasa vimeisha. Kijana anaamua kutumia uhuru, lakini mimi ninadhani ule uhuru angeutumia katika kufanya utafiti kwanza kuhusu mahusiano vyuoni. Leo nataka nikwambie wewe kijana unayenitazama na kunisikiliza ya kwamba umri wako wewe sio kigezo na kuhisi kwamba unaweza ukaingia kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ni jambo gumu, ni jambo ambalo gharama yake ukishaingia kwa mtu, ukitoka unatoka kwa machozi, na mwisho wa siku tunapata wagonjwa wengi wa afya ya akili na wengine wakipata matatizo ya msongo kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yametendwa. Kwa hivyo lazima upachukue chuoni kama sehemu ya kufanyia kwanza tafiti zako, na utakapofanya tafiti utanishukuru baadaye. Wewe tu nenda ukafanye utafiti, utagundua fulani alishadropoa mara 5 na bado anaendelea. Utagundua fulani alikuwa anaishi na mwanaume chuoni na amemaliza, mwanaume ameenda labda Songea na mwanamke ameenda Kigoma. Kila mtu ameenda. Sasa umeshaishi na mtu miaka 3 hapa, unaenda kuanza kutafuta mke wako wa maisha kule kwingine, au unaenda kuanza kutafuta mume wako wa maisha kule kwingine. Kwa vyovyote vile, huyu utakayekutana naye yawezekana pia ni kijana ambaye alikuwa anasoma kwenye chuo fulani na yeye alikuwa na the same behavior. Mtakutana watu ambao wameathirika kwa kiasi kikubwa, na picha ya yule mtu wako wa zamani itakuwa kichwani. Kwa hiyo sasa utafanyaje? Kichwani mwako utakuwa unatamani huyu mtu pengine awe kama yule aliyepita, lakini yule aliyepita yawezekana kuna vitu alikufanyia vibaya. Huyu naye hata akifanya kimojawapo ya vile, utaanza kumkumbuka yule. Ndoa yako haiwezi kudumu. Mimi ningeshauri kama mshauri wa vijana na mwanasaikolojia wa muda mrefu ya kwamba inaripa sana kama unaweza ukafanya kwanza tafiti zako, Halafu baadaye ukaenda mbele. Kitu cha pili, unapofika chuoni patumie kwa makusudio yake. Makusudio ya chuo ni taasisi kwa ajili ya kwenda kupata maarifa, na unapoaga kutoka nyumbani kuna kitu fulani unakuwa umeenda kukitafuta. Kipaumbele cha kwanza hapo chuoni kinapaswa kiwe hicho. Utaangalia timetable yako inakuhitaji ukafanya assignment. Timetable yako inakuhitaji uwe library kwa wakati fulani, ukasome vitabu mbalimbali. Huwa mnapewa course outline, na zile course outlines zina vitabu vya rejea ambavyo unapaswa kuvipata. Vingine viko library, vingine viko online. Lakini utafiti unaonyesha ni vijana wachache sana wanaingia library, na unaweza ukawakuta wamekaa wanajisomea kwa kufata vile vitabu vya rejea ambavyo vinakuwa kwenye course outlines mbalimbali. Wengi wana struggle na coursework na wengine wanajaribu kupika references. Wakishakuwa wameona deadline imefika, muda mwingi alikuwa anautumia kuchati, sasa deadline imefika, anaamua kutafuta references mbalimbali. Na siku hizi kuna vitu kama ChatGPT pamoja na vitu vingine ya mambo ya artificial intelligence vinamfanya aamini ya kwamba inakuwa hivyo. Lakini changamoto utakayoipata ni kwamba utahitimu bila maarifa ya kutosha. Kwa hiyo hata kwenye soko la ajira utaonekana unapungua, kwa sababu baada ya kusoma vyeti huwa sio hoja. Vyeti unavitumia kusubmit tu, lakini uwezo wako wa namna unavyoweza kufanya mambo ndio unaoweza kukupeleka. Sasa watu wengi vijana wengi ambao walitumia muda wao kwenye kutokuwaza kile kilichowapeleka, kipaumbele chake kikawa mambo mengine, anaweza akajikuta amepata changamoto. Kwa hiyo ninakushauri wewe kijana, bila kutumia nguvu kubwa, ukajaribu kufanya analysis ya muda unaotumia library, muda unaotumia kwenye kuandaa kazi zako mbalimbali, na muda unaotumia kwenye kufanya vitu vingine. Mfano wewe ni journalist, unajiandaa kuwa journalist, lakini hujawahi kuandika makala yoyote nje ya ile ambayo ni assignment. Lakini sasa mimi nilitegemea kwamba katika miaka yako hii mitatu utakapomaliza uwe na uwezo wa kuandaa makala yako ambayo hata ikitokea umekosa ajira ni rahisi makala zako kuwavuta watu na ukaonekana kwamba wewe ni journalist katika kitengo chako, kwa sababu vinatofautiana ukiwa umeiva zaidi. Sasa ili uweze kuiva zaidi, kwenye muda wa chuoni hakuna dakika ya kupoteza. Lazima uwe library, lazima uwe kwenye online libraries, lazima uwe kwenye vitu vingine una search information, lazima uwe kwenye group discussion, lazima uwe darasani. Kwa hiyo ukifocus kwenye kile kilichokupeleka chuoni, you are most likely kwamba utapunguza muda ambao ni unnecessary wa kwenda klabu. Maana unapoenda klabu na marafiki, hapo ndipo wataanza kukuvutia kufanya vitu vingine. Utaona wakikutana na wenzao, wakilishwa vitu fulani fulani hivi, wakinyweshwa vitu fulani fulani hivi, na wewe utaingia huko, lakini utasahau kile ambacho kilikupeleka. Kwa hiyo lazima uconcentrate kwamba chuoni ulienda kwa malengo gani. Sasa utaniuliza swali, sasa mimi ni lini nitafanikiwa kupata mwenzangu? Sikiliza, kupata mwenzako utampata. Utampata. Cha msingi kwanza wewe jaribu kwenda kwenye malengo, halafu vingi hiyo ya kupata mwenzako pengine nitakueleza siku nyingine. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuzungumzia siku ya leo, ningependa kuzungumzia nguvu ya mtazamo wa tofauti. Watu wengi wanapenda sana wingi, kile ambacho kinafanywa na jamii ya maeneo fulani kwa ukubwa wake, kwamba na mimi ndicho nikifanya. Kila mtu ana mpenzi, kila mtu anachati na mwenzake, kila mtu anatoka out, kila mtu anaenda bichi, kwa nini nibaki mimi? Lakini unapaswa kujua ya kwamba watu wengi ambao wamefanya vitu vya tofauti hapa kwenye dunia, wengi walikuwa na muda mwingi wa kukaa peke yao kuliko kuingia kwenye mtazamo wa jamii. Sisi ni vijana wa vyuoni wasomi, na miongoni mwa sifa za msomi ni kwenda kuibadilisha jamii.
Lakini hata wale wanafalsafa wa zamani wengine waliwahi kusema ya kwamba huwezi kuibadilisha jamii kama wewe mwenyewe umeshindwa kujibadilisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo matunda hayawezi kuwa chanya kama vijana hawajaamua kujibadilisha wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba inalipa kama utaamua kutengeneza falsafa ambayo inakujenga kwenye kuwa peke yako. Kuwa peke yako kwa maana ya kwamba wewe unajua, kwa mfano kwamba mimi nitakaa hapa chuoni miaka 3. Mimi ni binti. Na kama ni binti utakaa hapo chuoni miaka 3, maana yake ni kwamba kwenye ile falsafa ya mahusiano kati ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja na nusu, maana yake utaanza mahusiano angalau ukiwa mwaka wa 3, na utakuwa bado ni binti safi, na utakuwa umeshapata uzoefu wa kutosha, maana utakuwa umefanya yale mazingira ya chuo kuwa darasa lako. Utakuwa umekutana na wengi walioumizwa, utakuwa umekutana na watu wengine ambao wana namna fulani hivi. Na ile falsafa ya, kuna falsafa moja inasema stupid people are those who learn from their own mistakes. Utaiepuka kwa sababu utakuwa haujajifunza kutokana na makosa yako mwenyewe. Nasema hivyo kwa sababu vijana wengi wanakaa wanasema ningelijua, niliingia hivi, nilidanganywa. Lakini ukweli ni kwamba kati ya mdanganyaji na anayedanganywa wote wana makosa, kwa sababu mwanadamu ana IQ, ana uhuru wa kufanya kitu na kupeleleza na kugundua. Kwa nini muongo akuzidi wewe ambaye ungefanya upembuzi wa ule uongo? Ni lazima kwanza tuweze kutathmini ili tuishi katika muundo fulani. Kwa hiyo unaweza ukaishi wewe binti peke yako kwenye rumu nzima bila mpenzi, na ukamaliza shule na ukaolewa, ukaishi na familia yako. Unaweza ukaishi wewe kijana kwenye kundi zima la vijana wenzako bila mahusiano ambayo ni sio ya lazima, na ukaishi na baadaye ukatokezea vizuri. Kabla sijahitimisha, maana nakwenda kuhitimisha, nataka nikushauri na nikuelekeze kwamba umri wa ujana ndio umri bora sana katika maisha ambao Mungu ametupatia. Maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna utotoni, ambapo kwenye utoto tabia yako inatengenezwa na wazazi. Wazazi ndio wanatengeneza tabia yako, ndio na mazingira yanayokuzunguka. Lakini umri wa ujana inategemewa ya kwamba uwe ndio wakati wa kujitengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo kijana hana wa kumlaumu. Huwezi kuwalaumu wazazi, maana wamefanya sehemu yao, wamesha kupeleka shule, na hata wanapokuwa nyumbani kwa kweli kuna baadhi ya mambo unayafanya hawajui kama unayafanya, na mengine sio mazuri. Hata hayaendani na heshima yao kwanza, na wao wenyewe wakiwa huko nyumbani wanapira kutimiza kila kitu kidogo inaleta changamoto. Upo uwezekano wa wewe kuwa na mtazamo wako kwa kuangalia historia yako, kuangalia ulikotokea na kuangalia unakoelekea, kwamba nitaoa nikiwa na miaka mingapi mimi kama kijana, nitaoa nikiwa na miaka labda 31 na sasa hivi nina miaka 22. Hauna haja ya kuanza mapema kucheza na watoto wa kike mpaka unafikia miaka hiyo, utakuwa umeshapoteza sifa za kuwa mwanaume bora. Utakuwa ni mwanaume ambaye hauna tena huruma kwa mtoto wa kike na mkeo hautamhurumia. Na kumbuka huyu mwanamke yeye atakuja kuishi na wewe miaka yote, na wewe umeshazoea kila baada ya miezi 6 unaachia mmoja, unaachia mmoja, na tabia hujenga mazoea. Kwa hiyo unatakiwa uwe ujue kwamba mimi nitafanya kitu kimoja lini na hapa nifanye nini, ili sasa chuoni pawe sehemu ambayo haitaleta majuto ya milele katika maisha yako. Mimi ninawapenda na ninatamani maisha yenu ya baadaye ya reflect kile ambacho kiliwaleta vyuoni. Huwa naongea na vijana wengi. Vijana wengi wana ndoto za mafanikio, wana ndoto za kumiliki majumba makubwa, wana ndoto za kumiliki magari, wana ndoto za kuwa na familia bora. Utamsikiliza kijana anakwambia, nina ndoto siku nikiolewa, mume wangu awe 1 2 3, mke wangu awe 1 2 3, tuishi kwa furaha. Na wengine hata wanaangalia movie za mahusiano ya familia zinazoishi kwa furaha. Sasa wewe lazima ujue ya kwamba hakuna kitu kinachotengenezwa kwenye utupu katika dunia hii. Kila kitu ni maandalizi, na maandalizi makubwa yanaanzia kwenye mtazamo wa kichwa chako na kile ambacho unaenda nacho. Siku nyingine tutaanzia hapo kwenda mbele, lakini kwa leo naomba nikutie moyo kwamba chuoni panaweza pakawa sehemu sahihi ya kutengeneza wakati bora ujao katika maisha yako, kutengeneza familia bora ili uje mwanamke mwema na wewe uje uwe mwanamke bora. Ili ifanyike hivyo, ni lazima ufanye mambo kwa ratiba. Ni lazima ujue sasa hivi napaswa kufanya nini na sasa hivi sipaswi kufanya nini, ili uweze kutengeneza uhalisia na furaha ambayo itakutengeneza. Sasa leo yawezekana haya niliyosema pengine umeshaharibu. Kuna mahala uliingia kwenye ramani ambayo unaona kabisa hata kutoka humo ni shida. Nataka nikwambie ukishaingia kwenye ramani fulani hivi, kutoka huwa kuna wakati inakuwa ngumu. Lakini nataka nikwambie inawezekana. Unaweza ukanitafuta, tukazungumza, nikakuelekeza jinsi gani unaweza ukatoka ili uendelee kwenye ramani yako. Kwanza, Mungu ni mwenye kusamehe, lakini Mungu ni mwenye kurekebisha wakati. Anaweza kubadilisha historia ya mtu ambaye ilikuwa haistahili ikaenda kuwa kwenye historia inayostahili. Mimi nataka uishi chuoni kwa amani, nataka uishi chuoni kwa furaha, na nataka ulete mazao yatakayofaa kwako wewe na ukoo wako, lakini na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Mungu wa mbinguni. Naomba ninapomaliza niombe pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya vijana. Asante kwa kuleta taasisi za elimu na unatukusanya sisi kama vijana kutoka sehemu mbalimbali. Lakini jambo la pekee, Mungu wa mbinguni, kuna wakati changamoto za kimazingira, changamoto za marafiki na changamoto mbalimbali za kujitafuta na umri tunaokuwa nao zinatusababishia tuwe na chaguzi ambazo zimesababisha tuishi na simanzi katika mioyo yetu. Katika siku ya leo, naomba Mungu wa mbinguni umguse kijana mmoja ambaye anahangaika na jambo lake moyoni hata hajui apitie wapi. Kwa njia ya Roho wako Mtakatifu ukamfungue kwa namna ya pekee sana, ukamtengenezee mustakabali mpya, na tunapoendelea na vipindi kama hivi kwa nafasi tutakazopata, jina lako litukuzwe, Mungu wa mbinguni. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu utawabariki vijana wote wanaohangaika katika vyuo kwa ajili ya kutafuta elimu zao, na utaendelea kuwaelekeza katika malengo mahususi ya wao kuacha nyumbani kwao, kuacha wazazi wao kwa ajili ya kwenda katika taasisi za elimu. Endelea kuwa pamoja nao na uwe pamoja nami pia, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana akubariki.